Hiki ni kitu ambacho sikioni kwa wasanii wa siku hizi.
Yes, wanaandikia studio kwenye simu.
Wasanii wa siku hizi, msanii mpya unaandikia studio, msanii mpya unataka kutoka una ngoma mbili kichwani au hauna hata ngoma kichwani moja. Ni kosa kubwa sana.
Salamu alikuwa anazipiga.
Haitikii salamu. Anakuta pale nje makata, je, vipi? Anauchuna, anapitiliza, anaingia ndani, anatoka. Hajawahi kuitikia salamu. Au akitikia ni poa ambayo hujaisikia wewe.
Okay.
Poa. Hujaisikia wewe usikia akaitikia nini au la? Ah, je, kwa kiboko jamani, acheni, acheni.
Maua yake tumpe.
Tumpe maua yake kwa hilo. Alikuwa anajua kuringa. Astahiki maua. Makofi kwa Master J.
Makofi, gonga meza, gonga meza.
Master J hataipata hiyo.
Ni story ambayo huwa naielezea katika kuwakumbushia watu kwamba mimi pia ni product ya single parent family, yani nyumba yenye malezi ya mzazi mmoja.
Umewahi kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi na Salama?
Hapana, sijawahi kuwa.
Ishi hapo hapo.
Yaani kwa ufupi mimi nilimsaidia yule kurudi katika masuala ya dini na vitu kama hivyo. Mimi pia naongoza kwa kuwakataza watu nikiwepo around wasisikize ngoma zangu.
Okay.
Mimi kwa sababu moja.
Yes.
Mimi huwa napenda kujifunza watu kitu ambacho watu wanasikiliza.
Yes.
Usiseme nitasema, anasemaga hivyo pia yeye.
Na huwa nauona unafiki wa watu unapokuwa nimetokea fanya anapiga vitu vyangu.
Anapiga ngomangu.
Huwa nauona na huwa sijawahi kuufurahia huo unafiki.
Yes.
Wana hip hop wengi wanaamini muziki mingine ni ya kiwaki. Kwa kusikiliza uwaki na kera kidogo ina disturb.
Yeah.
Sasa sana mtu wewe upendi sigara afu umekaa anavuta sigara, wanatema mimoshi na vitu kama hivyo.
Yes.
Anzidi mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu.
Sawa, najua.
Umeshaona usumbufu wake?
Mwezi mmoja Lakini kama miaka.
Mwezi mmoja tu.
Lakini dogo njoo, mwezi mmoja kila mtu dogo njoo.
Anaita dogo kila kona anapita. Wewe dogo njoo. Mtoto mdogo wewe, unaenda wapi? Ushakutana na tatizo ambalo tatizo halipo. Nafikiri ndio hiyo situation.
Okay. Mbona umekuwa mpole sana? Kuna ukweli.
Ndo nasikia unajua ushakutana na una kesi hapo ndo umejua siku hiyo. Yaani ndo nimejua leo.
Hiyo kesi umekaa nayo miaka mingapi ndugu yangu?
Ni siku nyingi sana hiyo.
Ni mingi.